Wa Kigoma. Kigoma iko nyuma sana kimaendeleo. Nimesema kote ninakozunguka na wazee wangu mpo hapa, tangu enzi za ukoloni Kigoma ilikuwa ni eneo la kupata hasara tu kulingana na sera za nchi. Mkoloni aliamua masuala ya maendeleo, maeneo ya uzalishaji yawe maeneo machache ya kimkakati na maeneo mengine ya nchi yawe ni maeneo ya kutoa vibarua wa kwenda kufanya kazi katika maeneo ya uzalishaji. Kigoma ikawa ni eneo ambalo tangu enzi za mkoloni sio eneo la uzalishaji mkubwa. Ndio maana wazee watakubaliana na mimi, kulikuwa hakuna walowezi wa kizungu hapa Kigoma kwa wingi. Walowezi walikuwa kwenye maeneo machache yaliyopangwa kwa ajili ya uzalishaji mkubwa. Kigoma ikatoa vibarua. Bahati mbaya hata kwetu sisi kusini nako kwa sehemu kubwa kulikuwa ni maeneo ya kutoa vibarua. Kwa hiyo hiyo ikawa ni hasara kwa Kigoma. Kigoma maendeleo yakachelewa. Kigoma umeme hawajauona wakati wa ukoloni wa uhakika, barabara za lami hawajaziona za uhakika, maji ya uhakika hawajayaona. Au naongopa wazee wangu? Uongo kweli? Alivyokuja Rais Nyerere, tulidhani kwamba kwa sababu tumepata uhuru atarekebisha kasoro zile. Kwa bahati mbaya, hata Rais Nyerere kwa sehemu kubwa aliacha Kigoma kama alivyoikuta. Hivyo hivyo akaja Mwinyi, hivyo hivyo akaja Mkapa. Mimi mara zote huwa nasema kwa mbali kidogo Kikwete akaanza miradi mikubwa ya kimkakati, lakini hakufanya pakubwa sana. Akaja Magufuli. Leo hii Kigoma ni mkoa ambao bado haujaunganishwa kwa mtandao wa lami. Leo hii Kigoma bado inahangaika na umeme wa uhakika. Ndio saa hizi tunazungumzia ajenda ya gridi ya taifa. Kigoma iko nyuma sana kimaendeleo. Leo hii Kigoma raia wake wanatazamwa kama ni raia daraja la pili. Ukiuliza kwa nini, unaulizwa ni watu wanasema ni watu wa mpakani. Lakini mimi katibu mkuu wenu natoka mpakani Tunduru, mpaka wa Tanzania na Msumbiji, hakuna manyanyaso na ubaguzi kama wanaopata watu wa Kigoma. Sasa watu wa Kigoma ni lazima kusimama imara, na huu ujumbe watu wa mkutano mkuu mtoke nao. Tunahitaji chombo chetu, tunahitaji chama chetu ambacho kitajua Kigoma imepata hasara tangu mkoloni. Inabidi kiwe ni chombo cha kupaza sauti kwa ajili ya watu wa Kigoma, na chombo kinachoweza kufanya hilo vizuri si kingine ni ACT Wazalendo. Wana Kigoma wasiumbe, wana Kigoma wasibabaishwe. Chombo chao, chama chao kinachoweza kuwapenda na kikaifanya ajenda ya Kigoma kwamba ndio ajenda yao namba moja ni chama cha ACT Wazalendo. Huo ni ujumbe wa